Tunaingia katika mada tena muhimu sana ambayo huenda ikachukua sehemu tatu kwa uzito wake ulivyo, na sitakimbia sana kwa sababu nahitaji tuweze kuelewa. Ukielewa hii itakusaidia katika maisha. Kichwa kinasema siri ya ushindi zama zote. Nimesemaje? Ndio. Siri ya ushindi zama zote. Sasa kuna mahali Biblia inasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakufanya nini? Hawakumtambua. Ni hatari sana aje ni wa kwako na humtambui. Ni hatari sana. Yohana sura ya 8 fungu la 12, mchungaji atanisomea katika Kiswahili cha kisasa. Lakini pia nipende ku appreciate sana kutambua uwepo wale wote ambao wana follow online. Tuko nao katika televisheni zote ambazo tuko pamoja hapa. Ninatambua uwepo wenu, bila kusahau lazima nimtaje ndugu yangu Mapenzi Chagama ambaye anafuatilia vizuri kabisa kwenye kipindi hiki, na Mungu ambariki sana. Haya, ni mwanatheolojia ambaye amekaa mahala fulani anafuatilia kwa ukaribu sana. Najua Pastor Kiri anaelewa. Haya, karibu mchungaji. Yohana 8:12. Tusaidieni kisemeo kiseme. Kikigoma nasoma Kiswahili cha kizamani, alafu baadaye utasoma cha kisasa. Mlimtambulisha fundi mitambo kweli kwenye hamjamtambulisha jamani. Haya. Mimi nasoma Kiswahili cha kizamani, kisemeo kikiwa sawa atasoma kile cha kisasa. Anasema katika Yohana 8:12, anasema ndimi nuru ya ulimwengu. Inategemea tafsiri yako ulionayo. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Haya, Kiswahili cha kisasa kinasema njoo tu usome hapa kama wamekataa. Haya, twende.
Yohana 8 aya ya 12.
Ndio.
Yesu alipozungumza nao tena aliwaambia.
Aliwaambiaje?
Mimi ndimi mwanga wa ulimwengu.
Sikia, rudia, rudia, napenda Kiswahili cha kisasa hapo.
Mimi ndimi mwanga wa ulimwengu.
Ndio.
Anayenifuata mimi hatembei kamwe gizani.
Anayenifuata mimi hatembei kamwe gizani,
bali atakuwa na mwanga wa uhai.
Bali atakuwa na mwanga wa uhai. Sio mwanga tu, ni mwanga unaoleta uhai. Sasa tuliza ubongo wako hapo vizuri kabisa. Ndugu zangu, nimesema na narudia tena, kama kuna sehemu hujanielewa usisite kusema mchungaji, rudia hapo, nitarudi. Yesu ndiye pekee ambaye alizaliwa katika dunia hii na kuzaliwa kwake kukaleta utata mpaka leo hii. Ila habari zake wasomi wanasoma wanapata PhD. Hallelujah. Huyo ndiye Yesu huyo. Na ndiye pekee ambaye alipozaliwa wachawi walifunga safari. Hapa ndipo watoto wa Mungu huenda wasinielewe sawa sawa, ila Roho Mtakatifu atadadavua, maana na mimi ni mtu siwezi kuelezea vizuri. Utulize ubongo wako tena hapa. Kwanza kabisa, Yusufu, Mariamu wameposana na ni waaminifu katika kuposana kwao, hawajagusana. Sio kama kizazi cha 2000. Wao ni waaminifu kweli kweli. Sasa siku moja Yusufu anakuja. Anapokuja anagundua huyu mchumba akisikia harufu ya vitunguu anatapika. Anaanza kula vitu vya ajabu ajabu. Akamuuliza, mwenzangu, uko sawa sawa? Akasema hapana, nina mimba. Sasa imekuwa kuwaje? Sikia majibu. Nimepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ilikuwa kuwaje? Sema kuna malaika alikuja kunisalimia. Alipokuja tu kunisalimia, Akasema nguvu za Mungu zitakujia nawe utapata mimba. Ikatokea. Nataka niwaulizeni vijana, hiyo inaeleweka kweli? Yaani tuchukulie una mchumba wako anakwambia tu kwa kweli nilivyosalimiwa, tulivyoshikana mikono tu ikatokea. Hiyo inaeleweka kweli? Ndio mtamuelewa Yusufu anaposema akaamua kumwacha kwa siri. Yaani maana yake sitamuumbua, ila nitamuacha lakini kwa siri. Hii neno kwa siri maana yake ni kwamba ninatunza status. Kizazi cha leo wakiachana hakuna siri, mtajua kwenye status za WhatsApp, Instagram. Ukiona tu vijineno vimepostiwa, tulikutana barabarani, jiongeze. Nataka nikwambie, ukimsimulia mtu changamoto ambayo hajawahi kuipitia hawezi kuelewa sawa na mtu aliyewahi kupitia. Binti aliyepata mimba akiwa form 2 utamtia moyo, lakini akikutana na profesa, mtu mwenye PhD yake ambaye naye aliwahi kupata mimba akiwa form 2, wakiongea lugha wataelewana. Haleluya. Huyu akimwambia jipe moyo wanaelewana. Mimi na ushauri nasihi wangu wote, kuna siku nilishindwa kukanseli mtu, ikabidi nimuite mtu mwenye shida kama ya kwake, yeye ndiye wakaelewana lugha. Nilikuwa nachunga Tegeta pale, ameenda kupima huko, amekutana na wapimaji ambao hata hawajali, hata hawana muda wa kumshauri mtu, wakampima, akamwambia tu kimeumana. Mtu akaondoka na stress ya hasira, break ya kwanza kanisani na machozi. Pastor, matokeo yako hivi. Basi ngoja na mimi tutafute mtu tuweze kuhakiki. Tukahakiki, ni hivyo hivyo. Nikaongea lugha zote ikashindikana. Nikampigia kansela moja ambaye namfahamu. Yeye hajifichi, anasaidia watu wenye shida kama hizo. Ni mhanga. Nikamwambia njoo. Akaja pale ofisini. Speed. Yeye ukimwambia kuna changamoto hii, yule mama speed. Anasema najua maumivu yake, wewe huwezi kuelewa. Akaja akamkumbatia yule binti, wakakaa kanisani, akaanza kumsimulia, akamwambia usiogope, nimekuja na vipimo hapa, ngoja uone. Akajitoboa, akamimina damu, na yeye akapima, akamwambia umeona umeona tuko sawa sasa mimi naishi, wewe stress ya nini? Akaanza kufuta machozi. Mpaka kufika saa 9 binti anatoka na tabasamu. Mimi nilikuwa natumia maombi, mwenzangu anatumia uzoefu. Wanaongea lugha ambazo zinafanana. Ni kama tunavyoongea kwenye misiba. Mimi nawaambieni watu, usimlaumu mwenzako akilia kwenye msiba. Acha kumwambia eti jikaze. Huwezi kuelewa kujikaza. Siku yakikukuta ndio utaelewa. Mchungaji mmoja alikuwa anapigia kelele waumini hivyo hivyo, hivyo hivyo. Msilie kama wasioamini, yakamkuta. Akaingia ofisini. Wanahubiri ni huwa anasimuliaga hii story. Anasema akaingia chumbani akajifungia. Anasema nikalia, nikafuta machozi, nikatoka. Nilivyotoka naambia pastor, sasa tunaenda kwenye mazishi. Anasema nikamwambia niacheni nikalie tena. Cha msingi mtie moyo kwa lugha nzuri na sio lugha za kukatisha. Kwa mfano mtu anakuambia, yani ninaumia sana maana nimeingia hasara, biashara yangu ya milioni 200 yote nimeingia hasara. Acha kumwambia jikaze au kumwambia yatapita. Unamuongezea uchungu. Sasa sema pastor tufanyeje? Tunasema msapoti kwa kuomboleza na yeye. Unamsapotije? Mwambie hii ni hasara kubwa kwa kweli. Kubwa, mwambie kubwa, inauma. Yaani pale ndio unatoa ule uchungu wake. Acha sumu itoke, fanya nini? Iishe. Ukizuia ile sumu, siku ikilipuka, stroke. Mungu atusaidie sana. Yusufu na Mariamu akaongea lugha moja. Yesu anazaliwa, wachawi katika ulimwengu wao wanaona. Nataka mtulize ubongo hapa tena, tuongee kitu cha msingi. Ukisikia mamajusi, usichanganywe na lugha. Wanaitwa magis, ni magicians.
Kwa hiyo usije ukadhani kwamba walikuwa wacha Mungu hivi hivi tu wale jamaa. Walikuwa wanamjua Mungu lakini sio wacha Mungu. Najua kuna maandiko kadhaa tunayatumia kusema wale walikuwa ni watu wa makini, wacha Mungu. Sikiliza, wale walikuwa ni wachawi kabisa. Na hiki ndicho ambacho ninaongea hapa. Ninadhani yule bwana kama hayupo, huenda Jumatano tutatoa ushuhuda wake hapa. Maana nilitoa Jumatano iliyopita, kumbe alikuwa ananiangalia live na sasa hivi anakuja hapa kwenye hili kambi, mtamuona huyu kijana ambaye napenda kumtolea mfano. Watoto wenu wameteuliwa, wana wito maalum ambao Mungu amewapa, kila mmoja kwa familia yake. Wengine wana wito wa kifamilia tu kuiokoa familia, wengine wana wito wa zaidi ya familia hapo. Kuna mwingine ana wito mkubwa huenda ni wa wilaya. Tunaanza kuelewana jamani, eh? Kuna mwingine ana wito mkubwa zaidi ya hapo, huenda ni wa kiulimwengu. Shetani hawezi kujua exactly ameitwa kuwa nani, ila anaweza kuhisi. Anapohisi kwamba mtoto wako ni maalum kwa jambo fulani, atahakikisha anamshughulikia katika elimu ili asifikie njozi zake. Yaani ameitwa, ana kitu maalum ambacho ndio kinapigwa vita. Tukafanya maombi. Yule bwana mdogo ametoka hapa akaenda, kama sijakosea ni Uchina au ni India. Juzi ndio ananitumia matokeo yake ya chuo. Amepiga degree ile ya juu. Akija wiki hii mtamuona hapa. Na kama sijakosea ameanza kuanzisha na kampuni. Sasa unasema mchungaji, unamaanisha nini? Yesu alipozaliwa tu, mamajusi, wataalamu wa nyota. Nimesema wataalamu wa nini? Wa nyota. Wakaona kumbe hapo juu kuna nyota ambazo zinaonekana ila we hujui. Ila wenyewe wakitazama tu yasema, Dodoma hii. Huko kuna mtoto amezaliwa ambaye atatishia. Mimi hii kitu imenifundisha yafuatayo. Ninamheshimu kila mtu ninayemuona, sitaki kudharau mtu yeyote. Usidanganywe na jinsi unavyomuona, hujui ameitwa kuwa nani. Heshimu kila mtu, kuwa msaada wa kumfikisha kwenye ndoto aliyoitwa. Haleluya. Niko na wahadhiri wa vyuo vikuu wako hapo wananisikiliza, kina dokta pale. Yaani kuna saa unaweza mwanafunzi unamfundisha tu, anaweza kusimulia changamoto anazopitia. Usije ukadharau grade zake, mtie moyo. Wengine wanatokea familia ngumu, yaani mpaka unamwona amefika chuo kikuu amepigika, yeye ndiye katoboa peke yake, na bado kijijini kule wanatambika ili tu amrudishe. Wakisikia ameenda UDOM wanasema haiwezekani. Mama mmoja akamuomba radhi binti ambaye tulikuwa tunafanya maombi pale ya jumla haya, wala hakuna haja ya kusema tulikutana, ya jumla haya. Pakapigwa kombora la maombi kali mpaka mama akatuma ujumbe, akatuletea binti tukauona, tulidisplay kwenye nani, kwenye Mahubiri TV. Anamuomba radhi, anamwambia tena, aliweza kumtishia akamwambia, unafikiri mtaniweza wewe? Nimemshindwa kaka yako na kuja kwako. Kabinti kamejaa ujasiri. Haya masomo ukisikiliza unakuwa na ujasiri kama simba. Kakamjibu, kakamwambia huniwezi, nina Yesu. Utoboi. Yule mama alikuja kuomba po. Kizazi cha leo hakiwezi kujua po, maana hawajacheza rede wala hawajaruka kamba. Unajua mimi nikiona hivi tu wanafurahi kweli kweli. Mimi nina kitu natamani moyoni mwangu. Natamani mawakala wa shetani tuwape hard time, muda mgumu mpaka waombe po. Yaani mpaka mwenyewe anakuja nakwambia yaishe hii vita na surrender. Kale kabinti nikashindi mpaka leo. Huyu kijana atakuja hapa mtamuona amefaulu kwa grade za juu chuo kikuu, na sio yeye peke yake. Nina ushuhuda wa vijana wengi, na mwingine sasa hivi ni daktari kule Babati. Aliletwa mimi nachunga Kitunda wakati huo, ana siku 3 hali hanywi, haongei, hajitambui. Mungu akamfungua. Kumbe Mungu anamwandaa kuwa daktari.